Mashabiki wa Simba Sports Club baada ya hiki kizuri kilichofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, goli 6-0. Jasho ni la furaha, jasho si la kuchoka. Mambo vipi?
Safi, inakuwaje kaka?
Hongera kwa ushindi.
Poa, ushaongeleka.
Bwana, ushindi unauelezea vipi?
Ushindi ulikuwa mzuri. Ushindi ulikuwa wa hakika, sio kubahatisha. Tumefurahi na Simba. Mimi nikiwa mmoja wapo nimefurahi na mengi kwa sababu mimi siangalii mpira tu kawaida yangu. Naangalia vitu vingine. Kwa hivyo angalia timu ya Simba sasa hivi kwa mechi ya leo. Ile ndio Simba ambayo mimi naielewa kwamba hii ndio Simba Sports Club. Yaani ukisema neno la Simba, hiyo ndio Simba Sports Club. Yaani unapiga mpira mpaka wapinzani wanapagawa.
Watu wanasema shida iko wapi? Kwa nini Simba hii hatuioni kwenye ligi, ni kwenye kimataifa pekee?
Ishaongelea sana, yaani kudharau mechi. Yaani Simba anataka kama wewe Simba mwenyewe kwamba akimwona panya anaachana naye, akimwona swala anamkimbilia. Sasa lile inakuwa tatizo kidogo. Natakiwa Simba hawa ina njaa zaidi. Yaani kama ngariba, yaani hapo kabla anyoshe sumu ya ngariba kwamba kitairi mtoto ataka mwingine, mtoto ataka mwingine, mtoto ataka mwingine. Hata mimi anatairi.
Siku za hivi karibuni Clatous Chota Chama amekuwa akifananishwa sana na Pacome.
Mimi ndio niliongea na sikuongea kwa ubaya. Na hata leo angekuwa vile ningeongea. Chama sasa na Simba mbali alificha makucha. Kwa lazima umforce akunjue makucha. Leo Chama amecheza, Chama yule tunamjua sisi. Mnaelewa? Yaani Chama amecheza leo, Chama yule ambaye tunamjua sisi. Sio Chama yule katikati.
Sio yule Ambaruti.
Hiyo ndio Chama ambaye tunamjua sisi.
Sio Ambaruti yule.
Umeelewa? Ndio maana tukamtia ndimu kwamba wewe na fulani wala fulani. Wewe unazingua. Mnazingua leo na sasa naamua. Leo kaamua. Na watu wote pale Chama.
Yule si Ambaruti wa Yanga yule.
Pengine mkataba wako unakaribia kumalizika, ungetamani kuona Chama na saini mkataba mpya?
Sijajua viongozi. Sijajua viongozi mpanga nini, kwa sababu mchezaji kama mchezaji anaweza kana tabia baada ya mkataba kiona unakaribia kuisha, anakiwasha aongezee mkataba, au la akaamua tu nikiwasha niendeleze, akakiwasha. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo swala ni viongozi wenyewe tuangalia, kwa sababu wao ndio wanakaa naye wachezaji na wao ndio wanajua tabia za wachezaji.
Pengine kuelekea robo finali, kipi Simba afanye? Mara zote anakuhakikisha robo finali, kuifuata nusu finali kuna kuwa na ugumu sana. Karibia zaidi ya mara 4 imeishia hapo. Kipi hasa Simba afanye apate tiketi ya kwenda nusu finali?
Mimi nitarudi kwa viongozi. Viongozi wangu wa Simba. Yaani kila mwaka tunaishia robo finali. Robo finali ile hatufungi goli nyingi. Unaweza kukuta matuta au tumezidi goli moja. Matuta tumezidi goli moja. Naomba safari hii yaani wafanye kila nchi wanavyojua wao, tuingie nusu finali. Kwa sababu kila mwaka tunaishia robo finali na nusu finali tunaikosa, sio kwa ubaya sana. Goli moja matuta. Goli moja matuta. Kwa nini hapa nashindwa kuongeza quality fulani hapa? Tukaongezeka sisi tukapaa juu. Kwa sababu chanzo cha kimataifa ni Simba, hilo linajulikana.
Chini ya jemedali Chama.
Yaani chanzo cha kimataifa alianzisha fukufuku la kimataifa linoge mpaka leo hii ni Simba. Leo hii mpaka kunatokea wengine kidogo wajiinuainua wanataka kulingana na sisi. Sasa inatakiwa tuwatambuke. Kama nyinyi mfika robo finali, sisi sio size yenu, sisi ni nusu finali.
Kwa aina ya wachezaji ulionao, nafikiri inawezekana Simba kuingia nusu.
Wakiamua inawezekana. Umeona mpira leo? Mpira leo una tofauti na mipira yote iliyopita. Mechi ya leo ina tofauti na mechi nyingi zilizopita. Mechi ya leo wachezaji waliamua. Yaani kama viongozi walikana wachezaji akawaambia jamani, leo inatakiwa mechi ipigwe kweli kweli. Ndio maana leo umeona mechi ya leo kuna tofauti na mechi zingine. Kwa leo angalia mpira, lakini kwa kawaida kawaida hawezi kuelewa. Ila kwa sisi wote tunaangalia mpira.
Acha.
Ngoja. Ngoja. Siwezi kumwomba msamaha Chama, ngoja. Siwezi kumwomba msamaha Chama. Hilo ndo kazi yake. Mimi ndo nataka kutubu vipi? Si ngoja. Siwezi ngoja. Siwezi kumwomba siwezi kumwomba msamaha Chama kwa sababu nilitaka afanye vile.
Ili mradi ajitofautishe yeye na
Atofautishi na Chama.
leo
Chama leo Chama na Chama. Chama habari nyingine baba. Ngoja mzungumzie Chama una upumbavu wako.
Chama
Chama ndo habari ya mjini. Ngoja. Kuanzia leo Chama asifananishwe na Maruti kwa upande wa pili. Chama
asilinganishwe na mtu yoyote nchini.
Kuanzia leo Chama asifananishwe na Maruti.
Washike adabu zao. Washike adabu zao.
Chama hawezi kufananisha na yule mpaka Chama
Chama nchi. Chama.
Chama tusamehe. Chama tusamehe. Chama. Tusamehe chama. Chama. Tusamehe baba.
Mimi nabeba.
Mwandishi habari chama.
Chama anipe mimi.
Mwandishi habari
Chama dhambi zake anipe mimi.
mwandishi sikiliza.
Chama dhambi zake anipe mimi.
Dhambi za chama. Mwandishi mwandishi dhambi za chama.
Kesho mimi niende motoni. Kesho niende motoni kwa ajili ya Chama. Niko tayari.
Kaka sikiliza.
Upo tayari?
Niko tayari.
Uende
Chama mtu mwingine. Yule Zouzoua Pacome, sawa, huwezi kumlinganisha na Chama.
Yule Baruti, Baruti. Mimi niseme
Yule
Uona kama nini wamfananisha na Pacome?
Zuzua ni Baruti.
huwezi kumlinganisha na kigezo.
Zuzua ni Baruti mdogo.
Tumeingia robo finali misimu mitano mfululizo.
Zuzua ni Baruti.
Chama ndo amesababisha nayo pia.
Afu yule Baruti anafanya Baruti afanya
Kwa 100% naweza nikakwambia. Mimi dhambi zake nabeba niingie motoni.
Ndio mmesema kiwango.
Katika swali hilo hilo, katika swali hilo la Chama,
Dhambi zake mimi hapa nabeba. Baba, dhambi zake mimi nazibeba. Chama dhambi zake nazibeba.
Baruti akafanya chama.
Ongea na Chama kupitia Manara TV.
Chama dhambi zako mimi nazibeba kwa Mungu, kama kesho kuna moto nikaungue mimi.
Chama shikamoo.
Mimi hapa Rashidi na Allah anasikia.
Kaka naomba nimwambie chama. Subiri, chama
Wallahi wa rasuli.
Bwana Rashidi upo tayari
Nikaungua mimi na moto. Chama, I love you so much Chama, nakupenda sana mchezaji wangu.
Kwani birthday ya chama ni lini?
Hatari wewe Chama wewe.
Chama lini mwanangu? Kaka, chama shikamoo. Mwandishi, habari yako?
Pacome mwenyewe ameshapata jibu kamili kwamba yeye na Chama nani bora.
Mwandishi, habari yako? Kaka, subiri kwanza. Chama shikamoo. Amesikia? Chama shikamoo kwa mara ya pili. Shikamoo kwa mara ya tatu. Kaka, umenielewa? Yanga wanasemaje? Tujifunze kwao, sawa? Kaka, subiri.
Tujifunze nini?
Kaka, wewe unatarajia kuoa, sawa? Utaenda kuomba experience, uzoefu kwa mtu aliyekuwa na ndoa ya mwaka mmoja au zaidi ya miaka 5. Utaomba wapi ushauri?
Miaka 5.
Kwa Manara. Eh? Miaka sisi wale pale waje watuombe sisi huu uwanja.
Miaka 5.
Sisi ndio tumeanza kufanyia maajabu ya kumfunga mtu goli nyingi. Ushanielewa sijui?
Sisi.
Kwa wewe akala 7. Alimeleka kala ngapi hapa? Si ushanielewa brother?
Kuongea tulieni. Huyu haja kuongea tulieni.
Yanga bado kaka wajipange. Yaani Yanga bado wajipange. Chama shikamo, chama shikamo, chama shikamo. Nani ngoma umemwona leo katikati kaka? Kaka umeangalia wapi? Au unaangalia taa?
Chasambi je?
Kaka hatari. Kaka tunataka nusu mpaka finali tunatinga.
Yote
Yote kwa yote kaka, huu ni ujumbe. Kaka, huu ni ujumbe. Kaka naomba, huu ni ujumbe kwa taifa. Huu ni ujumbe kwa taifa. Kama taifa tunashukuru kwamba timu mbili zimetinga robo finali. Ushanielewa? Afrika nzima Simba Tanzania ndio imepitisha timu mbili. Ushanielewa? Tunahitaji comment ya rais wetu Mama Samia. Tuione abadilishe maneno yale aliyoandika kule. Sasa ni goli 6. Tunahitaji comment ya Mama Samia. Inyoke. Yaani inyoke, asifananishe na zile.
Asante sana.